When our time to die will come, we will die here, we will leave other generations to carry. Tuweke umoja wa taifa letu. This is our home. We were born here. When our time to die will come, we will die here. We will leave other generations to carry on. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo naomba tuweke umoja wa nchi, tuwe wazalendo, tupende nchi yetu, na wakati tunasaishiana, wakati kuna matatizo, we welcome the input of alternative voices from the opposition, from civil society, from churches, but let's do it in love, as one of the leaders said here, knowing that we have a country to protect.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Kithure Kindiki kuweza kusema kila mtu atakufa. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Kithure Kindiki ambaye ndo mdogo wa rais ameonekana kuweza kutoka na matamshi ambayo ameweza kusema kila mtu atakufa na tujali hii Kenya. Ameweza kuongea kutokana na mavamizi ambayo iliweza kufanyika upande wa Kiambu. Ukikumbuka hivi juzi Rigathi Gachagua basi aliweza kuvamiwa na vikundi ama na wahalifu ambao hawakuwa wanajulikana, waliweza kumvamia ambapo alikuwa amehudhuria mazishi na kuweza kuharibu vitu na kuweza kuumiza wabunge ambao walikuwa nao, na hata kuenda kusababisha hasara zaidi na zaidi kwa kuweza kuvunja gari ambazo wale wabunge walikuwa wamewasili nazo na kuweza kusababisha maovu zaidi. Basi Kithure Kindiki ameonekana kuweza kuongea na kuweza kuambia wanasiasa waache siasa ambazo hazina maana, siasa ambazo zinachochea porojo, siasa ambazo hazina mbele wala nyuma. Ukikumbuka hivi leo mbunge wa Limuru ameweza kupigwa na wananchi zaidi na zaidi kwa kujulikana ni yeye mmoja ambaye aliweza kutuma wale vijana ambao walionekana kuweza kumvamia Rigathi Gachagua kwenye mazishi upande wa Kiambu. Basi MP wa Limuru pia amejipata pabaya ambapo wananchi wameweza kujua kwa kupiga mhalifu mmoja na mhalifu akaweza kusema kana kwamba alipewa pesa na mbunge yule na wabunge wengine kuweza kuhakikisha mahali popote Rigathi Gachagua anatokeza, wanatokea na kuweza kuvamia zaidi kuhakikisha hana uwezo. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande wa Limuru akipigwa na wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira zaidi, ambapo walimwendea kwake na kuweza kumbeba. Hiyo ni kisa ambacho kimemsababisha mdogo wa rais Kithure Kindiki kuweza kuongea na kuweza kuambia wananchi wasitikie wanasiasa ambao wako juu kuweza kuwatawanyisha kwa kuwapatia zile pesa ama kuwapatia pesa ambazo inasemekana ndio wale wahalifu waliweza kupatiwa, ili waweze kuepuka wanasiasa ambao wanatamaa, wanasiasa ambao hawajali mwananchi mdogo. Kithure Kindiki ameweza kusema kana kwamba yeye yuko tayari kupambana na wabunge ambao wanaonekana wenye tabia hii ya kuweza kulipa wananchi pesa kidogo na baadaye kuweza kufanya kuhangaisha wananchi ambao wanawaamini zaidi. Ni jambo la huzuni zaidi ukikumbuka Rigathi Gachagua, Muthoni wa Muchomba pia aliweza kuvamiwa. Hivi jana DCI pia waliweza kuvamia mwanaripota wa Citizen TV Agnes Alo na kuweza kuharibu kamera zake ambazo alikuwa anajaribu kurekodi huyu Karungo wa Thang'wa, na baadaye wakaweza kuonekana wanazivunja vunja, wananchi wakijiuliza Kenya ambayo tuko ni Kenya ambayo haina mbele wala nyuma, Kenya ambayo inaongozwa kwa kifua zaidi, haswa ukiwa mnyonge basi unafinyiliwa na baadaye unaachwa matopeni bila kukujali. Ni jambo ambalo limefanyika. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande wa Kiambu akipigwa.
Apparently, the goons were transported to the venue with clear instruction to harm and possibly assassinate His Excellency Rigathi Gachagua. There is a clear scheme to further intimidate and harm Rigathi Gachagua, his aides, and MPs who accompany him for public events who are his allies. Further to that, we are quick to note that even our own security is not guaranteed, because every MP who was there, every senator who was there, their cars were attacked. These events point to a more coordinated scheme to precipitate bloodshed and anarchy targeted to Mount Kenya region and across the country. The drill is to ensure that Mr. The drill is to ensure that Mount Kenya leaders are facilitated to precipitate a conflict amongst themselves, fight against themselves, harm each other, and violently silence themselves.